Yes, e bwana, all the way from Tanzania plus 255, e bwana, ndo sehemu ambayo ili jambo lilikuwa linafanyika leo. Ilikuwa ni siku ya dabi kati ya Simba na Yanga au wenyewe wanaita Kariakoo Derby, na haya ndo matukio ambayo yametokea ndani ya uwanja. Utayaona matukio yote, lakini pia na magoli ambayo yamefungwa na wachezaji mbalimbali na kila kitu ambacho kimetokea ndani ya dabi ya Kariakoo. E bwana, hii ni Bayser Media, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tazama matukio yote.
Vitu kama umeme na vingine. Kibu Dennis Prosper anamwekea Shomari Kapombe. Kabumbe ishaanza kwa kasi kweli kweli. Simba akianza mapema upande wa Joyce Lomalisa kukiwa na pressure. Tazama hiyo James.
Iliwekwa kwenye njia akalala tackling, lakini akaukosa kwa mujibu wa mwamuzi kwamba aliugusa, na inakuwa kona ya kwanza ya mchezo.
Macho na masikio kwa upande wa Simba ni kumtazama Jean Othos Baleke, na wameshaanza kona fupi. Shomari Kapombe anazungusha kona nzuri kabisa. Oh! Wow, ni Henock Inonga Baka Varane anaweka kambana na kwenda pale kumdhihaki mwenzake ambaye ni mkongomani mwenzake, mlinzi wa kimataifa wa Congo DRC Henock Inonga Baka Varane anamchanganya Djigui Diarra mapema kabisa, naiona jehanamu hapa, parapanda imelia kwake. Hakika wekundu wa Msimbazi Simba wanaoduaza Yanga. Henock Inonga Baka Varane gonga ndosi ile, kichwa kimoja cha kumkandamiza Djigui Diarra ambaye amebaki amesimama tu akiwaza mambo yatakwendaje katika dimba hili. Hakika hii ni balaa sasa kwa mwananchi mapema tu. Henock Inonga Baka Varane,
Ilikuwa ni free header, aliluka katikati yao akapiga utosi ule ambao umeenda kutikisa nyavu. Djigui Diarra kuona kitu na anaenda kuambia ni mimi.
njia za kupita. Jumaa Shaban kwenye pressure, Kibu Dennis anaweka mguu sasa. Kibu Dennis Prosper, Kibu Dennis, usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa. Ni Rastaman anasema no one can stop reggae. Wananchi wanaimbishwa reggae hapa, muziki maarufu duniani kote. Dr. Karl Yaucho, jicho linamshangaa. Mwananzala Hussein Makubi anashangaa, shabiki wa mwananchi huyu. Mambo amekuwa bulbul. Kibu Dennis amepeleka shuti kali kabisa kwa goalkeeper Djigui Diarra, screen protector, akaiona jehanamu hapa, njozi inayotisha, akaona cheche. Hii ni bunduki ya kigaidi kweli kweli. Kibu Dennis
Aliuzuia akauweka kwenye nafasi yake. Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper, nyota wa zamani wa Kumunyange kutokea Ngara, anawachezesha dansi Simba Sports Club bila kujali nani ameanguka chini, lakini ni burudani kwenye nyeupe na nyekundu, ni burudani mitaa ya Msimbazi.
anayetafutwa ni Mwamba Lusaka, mzee wa Locomotive Fames, anamwacha Job Chama, anamwekea Baleke, inagonga nguzo ile. Jean Baleke, Baleke ana mabao 7 sasa.
Alikuwa ni Clatous Chota Chama,
Ukisikia mtazamaji kula chuma hicho ndo kama hiyo pia. Nafasi nzuri sasa, Kennedy Mayele, namna gani Fisto Kalala Mayele anaipoteza.
aliomba akapewa baada ya makosa ya Mohamed Hussein, ikawekwa kwenye nafasi, alimluka vizuri akaitengeneza, akipiga ile voli ukakataa ukaenda nje, na Arubet anawaambia tulieni, sawa, sio mbaya, tucheze, nawaambieni inachezwa hivi samba. Pumu ya kutafuta au kuisaidia timu, ndicho nadhani mwalimu anampendelea.
Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama anamwekea katika nafasi Baleke, out.
Jean Othos Baleke alimdeshi kulia akaenda kushoto, afu akaidokoa ile, akakutana na kipa Jean Othos Baleke. Upewe nini ndenge nini papa, anauchopu mpira ule na unaenda nje. Djigui Diarra amepunguza goli na limekuwa na faida kwa upande wa Yanga. Kisukari kitawaua Simba. Furaha wanazozipata. Nafasi ya nne hii wametumia mbili.
Anaweka kwa Joyce Lomalisa, mpira umekwenda katika njia ngumu sana kwake, wanao bado nafasi. Stephane Aziz Ki Magician jaribu kunyunyiza.
Ndani imekwenda nje. Goal kick.
Alitulia ndani ya box baada ya kupasiwa, akatisha, akaenda akaudokoa mpira, lakini unamsifu golikipa ambaye alikuja kupunguza lango. Unaweza ukasema ni kijana mdogo ambaye anakosa, amepiga bango, amepiga bango, utaumia Stefan, umeshakosa.
Yes, hiyo ni Bayser Media. Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe ili kuweza kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zingine ambazo tunaposti. Ewana.